Nawavulia kofia, sawa sawa. Nawavulia nini? Asanteni sana Mbeya. Naomba tukae viongozi. Mungu awabariki sana. Kwa kweli nimefurahi na sijui hata niseme nini, lakini namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe niseme kwa utulivu kama nilivyojipanga, kwa sababu wakati mwingine furaha ikizidi unaweza kukuta unatoka nje ya mstari. Sawa sawa. Haya, Mbeya, kunja ngumi wote, kunja mpaka mwisho kule. Waandishi hapo kweli mtapata hii picha vizuri hapo? Yeah. Haya, Mbeya people, people, hakuna paka. Nikisema peoples unasema free Tundu Lissu. Mbeya people, Mbeya people. Samia, umewasikia watu wa Mbeya, wanajua wewe ndio unamshikilia Tundu Lissu kwa sababu unaogopa kushindana naye. Watu wa Mbeya wanasema free Tundu Lissu. Waagize DPP aondoe hiyo kesi mahakamani, kwa sababu hiyo kesi haina masilahi na Watanzania. Uongo kweli? Sema DPP na Samia mwachie Tundu Lissu. Hiyo kesi haina masilahi na Watanzania. Sasa amesikia. Amefanya nini? Kama hasikii atalazimishwa kusikia. Ndugu zangu, nataka kuniona. Sasa mwachie walinzi wangu wasimame hapo. Ije sogea hapa mbele, sogea tu. Hapo vipi? Hapo sawa. Sasa tutulie kabisa. Tuko kwenye ziara. Ziara ya chama yenye mambo mangapi? Mambo mangapi? Sasa mimi nitakuwa naenda na nyie na mnisikilize. Nitatembea mpaka huko mtaniona vizuri. Ziara ya chama yenye mambo mawili. Jambo la kwanza, katiba mpya. Nini? Na nitaeleza kwa undani katiba ni nini na kwa nini tunataka katiba. Jambo la pili, free Tundu Lissu. Jambo la pili ni nini? Katiba hii hapa ya mwaka 77 ndio mwongozo wa namna ya nchi yetu inavyopaswa kuongozwa. Katiba hii iliandikwa na Mwalimu Nyerere na wazee wengine miaka mingi iliyopita. Mwalimu aliandika katiba hii akiamini kwamba watu wote wanaoongoza nchi hii au watakaoongoza baada yake wana nia njema na ni watu wema kama yeye. Kwa hiyo ina makosa makubwa, lakini kwa sababu Mwalimu alikuwa mwadilifu, alikuwa nini? Aliweza kuongoza nchi hii licha ya katiba hii kuwa na mapungufu makubwa, akaiongoza kwa mafanikio makubwa, na ilikuwa inapiga hatua. Ilikuwa inafanya nini? Baada ya Mwalimu kuondoka, viongozi waliofuata ambao wengi wao hawajachaguliwa, akiwemo huyu mama hajachaguliwa na wananchi wa nchi hii. Uongo kweli? Nani aliyemchagua hapa Samia? Nani aliyemchagua? Polisi mlimchagua? Hata nyie hamkupiga kura. Uongo kweli? Na sio Heche anayesema hivyo, sio Heche anayesema hivyo. African Union, Umoja wa Afrika umesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Thabo Mbeki Foundation imesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo kweli? SADC imesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Umoja wa Ulaya Umesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi, uongo kweli? Umoja wa Mataifa nao unatambua kwamba Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Kwa nikisema hajachaguliwa, sio mimi nayesema tu, waangalizi wote wa kimataifa waliokuwemo ndani na waliowazuia kuingia wote wanajua hakukuwa na uchaguzi, bali kulikuwa na mauaji. Uongo kweli? Katiba hii mbovu, japo mbovu, japo inasema hivi, ibara ya 8, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote, na serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii, kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote, na wananchi watapata mamlaka, yani serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi. Hilo la kwanza. La pili, sehemu B, sehemu A inasema, sehemu B, lengo kuu la serikali, lengo. Kwa hiyo lengo namba 1 la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Itakuwa ni ustawi wa nini? Ibara ya 9. Ibara ya 9 inasema hivi, lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake, na udugu na amani, na kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa msingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kutekeleza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kugawanywa na kupangwa kwa ulinganifu. Hii kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi na kazi ya maana, yani kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi, na kazi maana yake ni shughuli yoyote halali inayompatia riziki. Si kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa, hilo ndio muhimu sana, utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia kumnyonya mtu mwingine. Hilo ndio nilikuwa nataka nilisome, kwamba utajiri wa nchi yetu, serikali ikishapatikana, imesema ibara ya 8 kwamba serikali itatokana na nyie. Uongo kweli? Na serikali hiyo ikishapatikana, lengo lake namba 1 ni ustawi wa kwako mwananchi. Nikisema ustawi mnanielewa? Ulale pazuri, usome shule nzuri, utibiwe pazuri, upate kazi ya kufanya ya kukuingizia kipato, usinyonywe. Na hilo ni lengo kuu. Sasa baadaye ikaweka mstari ili hilo lengo kuu lifikiwe. Nini kitatumika kuhakikisha wewe unalala pazuri, unatibiwa pazuri, unasoma vizuri, unaendesha gari? Ikasema utajiri wa nchi yetu ndio utakaowezesha lengo kuu hilo kutimia. Sasa utajiri huo ni nini? Hapa ndio nataka mnisikilize vizuri. Nchi hii imejaliwa sana na Mwenyezi Mungu. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Laki ngapi? 945. Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, Ukichukua Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zinakuwa na kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia 900,000 na ngapi? 45. Huo ni utajiri wa kwanza, ardhi kubwa. La pili ni nchi pekee duniani, sema nchi pekee duniani yenye madini yanayoitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote isipokuwa pale Mererani, Tanzania, Arusha. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi dunia hii, kwenye sayari ya dunia. Ukianzia kwetu Tarime, unakutana na mgodi mkubwa kuliko yote Afrika, mgodi wa North Mara. Ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Bulyanhulu ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Singida ni dhahabu, ukija Mbeya ukaenda Chunya ni dhahabu. Kila kona ya nchi hii ni dhahabu imetapakaa. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye sayari ya dunia hii. Nchi yenye madini yanayoitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza betri za simu hizo mlizoshikilia na injini za ndege. Madini yanayotumika pia kutengeneza, leo dunia inatoka kwenye magari yanayotumia dizeli na petroli inakwenda kwenye magari yanayotumia betri za umeme, yanayotumia umeme. Magari yote yanayotumia umeme, madini yanayotumika kutengeneza zile betri zinazoendesha hayo magari yanatoka Tanzania pale Kabanga, Kagera. Ukienda ukanda wa kati, Singida, Dodoma, unakutana na madini yanaitwa uranium, madini yanayotumika yanayogombanisha dunia, yanayotumia kutengeneza silaha kali za nyuklia duniani na umeme wa nyuklia. Lakini pia yanapatikana hapo Namtumbo. Ndio tumeona juzi wanasaini mkataba na Warusia. Ukija kusini mwa Tanzania, ukienda kusini zaidi kule tulikokuwa, unakutana na madini ya gesi, futi za ujazo trilioni 54.5. Hiyo ndio gesi inayoweza kubadilishwa ikawa petroli, I mean ikawa diesel. Ndio gesi inayoweza kubadilishwa ikiwekwa kwenye mitambo ikawekwa kwenye mitungi mnayopikia. Ndio gesi inayozalisha mbolea, ndio gesi inayozalisha umeme. Tuna futi za ujazo trilioni 55 pale Mtwara na Lindi. Ukienda kule kule Mtwara na Lindi, tulikuwa Songea, tumepishana na maroli yamebeba matani na matani ya makaa ya mawe, yanatoka Tanzania yanakwenda huko duniani. Yanakwenda kufanya nini? Yanakwenda kuzalisha nishati ya kuyeyusha chuma. Nchi zingine Mwenyezi Mungu amezipatia chuma, lakini akazinyima makaa ya mawe yanayotumika kuyeyusha hicho chuma. Sisi Mwenyezi Mungu alivyotupendelea, kwingine anaweka chuma chini ya ardhi, sisi alitengeneza mlima kabisa pale Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu ametupa chuma, alafu akatupatia na makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma, na akatuwekea mchanga wa kusafishia chuma pale Iringa. Kwa hiyo chuma chote kinachotumika kutengeneza magari, kinachotumika kutengeneza nondo, kinachotumika kutengeneza mabati, kinachotumika kutengeneza, uvumbuzi namba moja duniani mkubwa zaidi ambao binadamu alivumbua baada ya ujima ni chuma. Sisi tuna chuma cha kutumia miaka 100 kabla hakijaisha, na Mwenyezi Mungu ametupa makaa ya kuyeyusha. Mwenyezi Mungu ametupa mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro, una theluji juu yake, mlima wa maajabu. Mwenyezi Mungu ametupa mbuga kubwa kuliko zote kwenye dunia hii, mbuga ya Selous inafuatiwa na mbuga ya Serengeti na mbuga ya Ngorongoro ambayo iko kwenye maajabu saba ya dunia, maajabu saba peke yake Mwenyezi Mungu aliyoumba duniani. Mojawapo ya hilo ajabu liko Tanzania, Ngorongoro Crater.
Mbuga ya Selous ina kilomita za mraba 50,000. Nchi ya Israeli ina ukubwa wa kilomita za mraba 22,000. Kwa hiyo ile Selous Israeli inaingia mara mbili na kubaki change. Hiyo nchi ya Rwanda ina watu milioni 14, ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,000. Mkoa wa Mbeya peke yake una kilomita za mraba 35,000. Ina maana Mbeya ni kubwa kuliko nchi ya Rwanda ya Kagame hii. Sasa ndugu zangu, sisi tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Tukianza kutaja rasilimali tulizo nazo tutakesha hapa Mbeya na hatutamaliza. Sasa tujiulize, kwa nini katikati ya utajiri huu watu wetu ni maskini? Kwa nini? Kwa nini watu wanalala njaa? Kwa nini watu wanakufa kwa kukosa madawa? Kwa nini wengine wanakwenda kutibiwa Ulaya wakipiga chafya na wengine tunafia rufaa hapo mkoani? Kwa nini? Kwa sababu wao wamezaliwa vizuri zaidi? Ni kwa sababu wao wamezaliwa na malaika? Ni kwa sababu wao ni wateule wa Mungu? Ni kwa nini? Kwa nini wao wanaendesha magari, wanalala pazuri, watoto wao wanasoma vizuri, alafu nyie mnateseka? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wao wanamiliki mali nyingi ambazo hazina maelezo, wakati Mtanzania mwingine anakufa kwa kukosa shilingi 500 katikati ya utajiri? Kwa nini? Jibu ni moja. Jibu ni moja Mbeya. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, uongo kweli? Milioni 65, watu wazuri, watu wema. Nimetoka Mbarali, naona watu wanavyofanya kazi, hawalali. Ndiye watu wa mkoa wa Mbeya ni watu wachapakazi, watu tunao. Ardhi tunayo, nimewaambia inaunganishwa nchi nne na bado hazitufikii. Ardhi tunayo. Kinachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi ambayo itatuletea uongozi bora. Tunaongozwa na watu wajinga wasiokuwa na uwezo, lazima tuwaondoe madarakani na tubadilishe nchi hii. Na hayo yote yamesababishwa na nini? Na katiba mbovu. Hii katiba imeeleza mambo mengi. Ukienda kwenye section za kwanza imeeleza kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kwa uhuru. Kwa madhumuni ya kuhifadhi, hakuna mtu ataonewa, hakuna mtu atatwezwa utu wake, hakuna mtu atadhalilishwa, hakuna mtu ataadhibiwa kinyume cha sheria. Inaeleza tuna haki ya kupata habari, inaeleza sisi tuna haki za nini. Lakini hayo maeneo yote ambayo katiba inaeleza, hayo maeneo yote, asante, asante, naomba nimalize kwanza. Hayo maeneo yote ambayo katiba inaeleza kwamba ni haki, kwa kizungu yanaitwa hayako enforceable. Hayako enforceable. Nataka tuelewane vizuri, mnisikilize kwa makini hapa. Hizo haki zinazosema una haki ya kumiliki ardhi, una haki ya kumiliki uchumi, una haki ya kuendesha gari, una haki ya kutibiwa vizuri, una haki si ya nini, imetoa haki kibao. Lakini katiba hiyo hiyo inasema hizo haki zote ilizotoa kwenye section namba 1 sio enforceable. Sasa nikisema enforceable maana yake nini? Ni haki ambazo huwezi kuzidai mahakamani. Yaani iko hivi, nyie wote si mna simu hapa? Mimi nikikunyang'anya simu yako, wewe utafanya nini na kuzidi nguvu? Utaenda polisi, utanishtaki, utanipeleka mahakamani, utanishinda kesi, halafu nitatakiwa kukulipa fidia. Uongo kweli? Mtu akichukua ardhi yako, utaenda mahakamani, utashtaki, atatakiwa kukulipa. Uongo kweli?
Watu wa Mbeya najua mnatupenda, mna hamu, naomba mnisikilize kwanza, tuelewane. Haya tunayosema ni muhimu zaidi kwa sasa, tafadhali sana. Kuna wakati tunaenda kwenye tone tone, bado tuna muda. Kwa hiyo mtu akikunyang'anya mali yako, una uwezo wa kwenda mahakamani na kudai hiyo haki. Lakini leo ardhi yote ya nchi hii kwa mujibu wa katiba hii ni mali ya rais. Sheria iliyotungwa mwaka 2017 tuliyoipinga na katiba hii, ardhi ni mali ya rais. Kwa hiyo huyu mama anayetoka Zanzibar ambaye hajui hapa Mbeya, hapajui vizuri, anaweza kuambiwa nyumbani kwa nani? Labda tuseme kwa Masaga, imezuka dhahabu pale. Akasema kuanzia leo hilo eneo la Masaga serikali imelifuta hati ya Masaga, ni eneo la nchi, nchi ina interest nalo. Yeye kutoka Kizimkazi Zanzibar anaweza kusema hata ardhi ya kijijini kwetu pale mimi napokaa sio ardhi yangu tena, na hakuna sehemu utaenda kulalamika, sababu hizo haki haziko enforceable, huwezi kuzilalamikia mahakamani. Hii katiba inasema hivi, wewe una haki ya kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yako. Nikisema hifadhi ya maisha yako, kwamba serikali ina wajibu wewe ukiugua ikutibu kwa kiwango ambacho mpaka ishindikane Mungu atwae. Hapo tutasema tulishindwa. Sawa sawa. Lakini ni Watanzania wangapi wanakwenda hospitali wanakufa kwa sababu wamekosa pesa ya kulipa? Wangapi? Wangapi? Maelfu kwa maelfu. Uongo kweli? Na hauwezi kushtaki mahakamani kwamba mke wangu amekufa kwa sababu hakutibiwa, hakupata matibabu. Katiba haitoi hiyo haki. Watoto wenu wanakwenda chuo kikuu, wanakwenda shuleni. Katiba inasema una haki ya kupata hifadhi ya maisha yako kutoka kwenye madini na uchumi wetu. Lakini watoto wangapi wanakwenda shuleni wanarudishwa hawana ada, na huwezi kuishtaki serikali? Wangapi? Wangapi? Kwa hiyo ndugu zangu, kuna maumivu makubwa tuliosababishiwa na katiba mbovu ambayo imemweka madarakani mtu ambaye ni Mungu mtu. Hatuna uwezo wa kumfanya chochote. Ndio maana tumekuja kwenu, tunasema kipaumbele namba moja kwa sasa kwa nchi yetu ni katiba mpya. Sema katiba mpya. Haiwezekani mtu mmoja analala nyumbani kwake, akiamka akipendelea teua waziri mkuu, anateua mawaziri wote, anateua majaji, anateua wakuu wa mikoa, anateua wakuu wa wilaya, anateua makatibu tawala, anateua kila mtu, anamteua yeye. Ndio maana huyu mama huyu katikati ya uchungu mkubwa, wameua watu, wamejitangaza kwa nguvu, amemteua mkwe wake kuwa waziri. Amemteua mkwe wake. Alafu akaona hiyo haitoshi, akateua yule mtoto ambaye huyu mkwe wake ameoa naye kuwa waziri. Kwa hiyo mama mkwe mwenyekiti wa baraza la mawaziri, watoto wake wawili, mkwe na mke wa mkwe wake mawaziri. Sasa kwenye serikali nayoilinda bwana askari, serikali wakati mwingine ukikosea unalazimika kuwajibishwa. Huyu mama anaweza kumwajibisha mkwe wake? Anaweza kumwajibisha mtoto wake? Katiba hii imekataza kwamba haitaruhusiwa mtu yoyote kuteua mtu kwa upendeleo. Hivi kweli tujiulize, kwenye nchi hii ya watu milioni 65, watu wenye uwezo ni familia ya Samia tu, ndio wamesoma sana, ndio wanafaa sana. Kama sio nepotism ni nini? Kama sio nepotism ni nini?
Halafu vinatumwa vichawa vinajibu hoja kubwa hizi kwa kuropoka kwenye mitandao ili wakapewe chakula. Tunataka nchi ambayo mtoto wako, wa mama wa hapa Mwanjelwa, wa mama wa hapa Uyole, wa mama wa kitongoji chochote atapata elimu inayolingana na mtoto wa Heche. Watoto hawa wawekwe kwenye madarasa sawa sawa, yenye uwezo sawa sawa, waoneshe uwezo, alafu anayeshinda mwingine achukuliwe kufanya kazi kwa content of the brain, sio kwa upendeleo. Hebu Mbeya nisikilizeni, nisikilizeni. Mbeya hapa Mwanjelwa hapa, mama anayeuza viazi, mtoto wake anasoma shule inaitwa shule ya msingi Mwanjelwa, ambako mwalimu analipwa mshahara shilingi 300,000, shilingi 400,000. Mwalimu kabla ya mwisho wa mwezi ameishaweka kadi yake, kadi ya benki kwa mtu amkopeshe hela, mkopo wa kausha damu. Huyo mwalimu anaenda darasani hana utulivu, anafundisha mtoto wako. Na mtoto wa Heche aliyekuwa mbunge anasoma shule ya International School ambayo ina vifaa vyote, walimu wamelipwa vizuri, alafu wanapewa mtihani sawasawa kushindanishwa. Hivi mtoto wako atawezana na mtoto wangu? Itaonekana kwamba mtoto wako hana akili, kumbe yeye hakufundishwa vizuri, mtoto wangu amefundishwa vizuri. Tunataka kuondoa hayo matabaka. Haiwezekani kwenye nchi hii eti serikali yenye kodi vitu vya binafsi vinawashinda. Hivi ulishawahi kuona wapi? Mimi sijawahi kwenda sehemu yoyote kwenye dunia eti shule private ni nzuri kuliko ya serikali. Huyu wa private analipa kodi serikalini, ananunua ardhi, serikali hainunui ardhi, hailipi kodi. Inakuwaje wewe mtu binafsi uwe na shule nzuri kuliko serikali? Inakuwaje hospitali binafsi? Hivi mnanielewa vizuri? Inakuwaje hospitali binafsi inayolipa kodi, inayonunua vifaa vyenye kodi, inayonunua madawa yenye kodi iwe bora kuliko hospitali ya serikali ambayo madawa yake hayana kodi, vifaa vyake havina kodi, majengo yake hayana kodi? Inawezekanaje? Tunataka tubadilishe mazingira, tuanze upya. Shule mtoto wako atakayosoma ndio mtoto wa waziri mkuu atakayosoma, ili washindanishwe uwezo, mwenye uwezo apate kazi. Meritocracy society, sema meritocracy society. Hatuwezi kuwa kwenye jamii ambayo chawa ndio wanapewa kazi. Wenzetu wameanza kupiga hatua. Majaji hawa wanaoteuliwa si na rais. Rais akilala akiamka anateua mtu na uwezi kumhoji popote. Uongo kweli? Yaani kwa mfano wenzetu wa Kenya, kwa sababu wana katiba nzuri, katiba nzuri walioandika. Wewe ukitaka kuwa jaji pale Kenya, mahakama zinazotenda uhuru, zinazotenda haki, ndio maana kila siku serikali ya Kenya inashindwa mahakamani. Ukitaka kuwa jaji, kuna chombo kinaitwa Judicial Service Commission. Sema Judicial Service Commission, au kwa Kiswahili tume ya mahakama. Tunaelewana vizuri? Tume ya mahakama, tume ya utumishi wa mahakama. Hiyo tume ya utumishi wa mahakama inatangaza kazi. Inatangaza nini? Inasema tunahitaji majaji 50 wenye sifa zifuatazo. Inatangazwa kwenye vyombo vya habari. Kila mwenye uwezo aombe. Kila mwenye uwezo afanye nini? Unatuma CV yako. Labda wanasema uwe na degree moja, umesoma sheria, umewahi kuwa hakimu au umewahi kufanya kazi wapi, unapeleka pale CV. Asaga anapeleka, Brenda anapeleka, shehe wangu anapeleka, Ponera anapeleka, Heche anapeleka. Alafu mkishapeleka CV zenu, tume ya utumishi wa mahakama inawatangazia Wakenya. Wakenya, kuna watu 200 wameomba, mmoja wapo ni Heche anatokea Tarime, Wa pili ni Masaga anatoka Mbeya, Sheha anatoka Zanzibar. Kama kuna mtu yeyote anawajua hawa watu na sifa zao, tuletee hayo maoni. Watu wanatiririka. Huyu Heche alikuwa hakimu Tarime, alikuwa anakula rushwa na alinihukumu mimi. Haya, shehe wangu kutoka Zanzibar huyu hana maadili, aliwahi kutembea na mke wa mtu. Shehe ni mfano tu. Haya, Masaga huyo aliwahi kuiba kuku au makaratasi yake ya shule anasomea jina la mtu hakufaulu, tunamjua. Kijijini kwetu mtu alikufa akachukua jina lake, kwa hiyo sio sifa zake, wanapeleka pale. Sasa Ponera amebaki ndio amefuzu na Brenda. Kwa hiyo tume inawaita sasa kwenye interview, jamani, mlioomba ujaji njoo hapa, hebu tueleze Heche, wewe ulikuwa hakimu Tarime, bwana Mwakipesile amesema uliwahi kumhukumu ukala rushwa, unasemaje? Oh, unajua sijui mahindi yaliungua sijui wewe hufai. Je, wewe ulikula vitu sio vyako, hufai. Tunaelewana vizuri? Mmenielewa hapo? Haya, Brenda, wewe si ulifanya nini? Hufai. Waliofaa ni watu wawili, ni fulani na fulani, wanatangazwa kwenye gazeti la serikali na rais anatakiwa kuwaapisha. Rais hana mamlaka, hana uwezo wa kuwakataa, lazima awaapishe. Ndio maana kama mnakumbuka, Kenya kuna majaji waliwahi kumchapa Uhuru Kenyatta, wakaomba kwenda mahakama ya rufaa akawakatalia wakati wamefaulu. Jaji mkuu akawaambia koma, kataa mke wako, sio majaji walioteuliwa na tume ya mahakama. Sasa huyo jaji akiingia kwenye kiti cha ujaji atakutendea haki. Anajua mimi nimepata kazi hii kwa sababu ya uadilifu na uwezo wangu, kwa sababu ya akili yangu. Na wengine wote kule chini wanajifunza kwamba ili uwe jaji, moja, uwe mwadilifu; mbili, usome vizuri. Kwa hiyo watu wanaweka bidii. Sasa hapa Tanzania mtu analala na amka, anapigiwa simu, Mheshimiwa Rais, ehe, na shangazi yake hapo sasa. Hivi unajua yule mtoto wa mjomba wako Mwajuma, ehe, amesoma sheria halafu hana kazi, yuko wapi? Ah, yuko hapa nyumbani anaoshaosha vyombo. Haya, asubuhi unafungulia Radio Tanzania, Mwajuma mtoto wa mjomba wangu ni jaji mahakama ya mkoa. Utapata haki wewe hapo? Utapata haki yako hapo? Huyo Mwajuma atakwenda kufanya kazi ya yule aliyemteua. Sawa sawa. Vigezo vya mtu kuwa DC ni nini? Vigezo vya mtu kuwa mkuu wa mkoa ni nini? Vigezo vya mtu kuwa waziri ni nini? Ndio maana ulipokuwa bungeni siku moja, kuna mtu alikuwa anaitwa Omar Tebeta Mgumba, akasimama kutetea ujinga bungeni. Kulikuwa na kitu kinaitwa export levy. Akasimama kutetea maovu bungeni. Magufuli akasema, nimefurahishwa sana na wewe ulikuwa unatetea serikali, nimekuteua kuwa naibu waziri. Kwa hiyo tangu siku hiyo kila mtu akagundua, nikijipendekeza, nikisifia, nikiwa chawa nitateuliwa. Kwa hiyo kuna chawa wameteuliwa kuwa ma-DC, hawafai hata kuwa waoshe nyumba, anakuwa DC. Hafai kuwa hata diwani. Kuna chawa wameteuliwa kuwa wabunge, uongo kweli? Kuna chawa wanateuliwa kuwa mawaziri. Sasa nchi kama hiyo inaendeleaje? Inaendeleaje watu wa Mbeya? Hebu fikiria hivi, fikiria hivi. Mwaka 75, mwaka kama tusingepata uhuru mwaka 61, Waingereza na Wajerumani, ukisoma makabrasha yao, walikuwa wamepanga hivi: kufikia mwaka 75 barabara ya kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Tunduma, mpaka iwe leni nne. Leni nikisema leni nne mnanielewa? Yaani huku ziwe barabara mbili halafu zinatenganishwa na kule ziwe barabara mbili. Mwaka 75 Mjerumani alipanga kujenga hiyo barabara. Kwa nini? Kwa sababu Na haya ni mambo yale yale niliyokuwa nasema tumebarikiwa. Yaani sisi tuna bandari, bandari ya Dar es Salaam, tuna bandari ya Mtwara, tuna bandari ya Tanga. Alafu Mungu alivyotupendelea akatuwekea nchi sita landlocked. Nikisema landlocked mnazifahamu? Nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Tuna Kongo, mizigo inapita hapa mnaona. Tuna Zambia, tuna Malawi kwa upande mwingine. Alafu upande ule tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Uganda, tuna Ethiopia na tuna Sudan. Zote hizo tukitengeneza miundombinu bora, mizigo yao watachukulia. Kwa sisi Mungu ametuwekea maji. Hebu fikiria mama, maji ametuwekea bure ya bahari, bure, hatuyalipii, hayaishi leo, hayaishi kesho. Ameweka hapo, ametuwekea na nchi hapo, ili mtu apate mafuta ya lori, mafuta ya kutumia kuweka kwenye gari yake Kongo, lazima yapite hapo. Ili mtu aendeshe gari Kongo, lazima lipite hapo. Ili mtu avae nguo Kongo, lazima ipite hapo. Ili spika ziende Kongo, boda boda, magari yanapita hapo kwenye maji yetu bure. Ili mzigo utoke Kongo uende China, kopa, dhahabu, ticket, kila kitu, mihogo, chochote wanachouza lazima kipite hapo. Kwa hiyo wewe kama nchi, ndio maana Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati na watu wale raha tu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kujenga gati. Kujenga nini? Gati ni stendi, kama tuseme stendi kwa lugha rahisi. Gati ndio sehemu ambayo meli inapaki. Kwa hiyo tunaweza kusema ni stendi ya meli. Stendi ya nini? Zinazoshusha mzigo na kupakua mzigo unaoenda nje. Kwa hiyo sisi tumezungukwa na nchi sita. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe kama kiongozi wa serikali ni kujenga gati, alafu meli zinakuja zinapaki hapo. Kongo akishusha pesa, akishusha mzigo, wewe unakula hela. Mafuta yakipita unashusha hela, si nini hela. Sasa Mwalimu Nyerere alikuta hiyo bandari imejengwa na wakoloni. Mwalimu Nyerere akaja akaiendeleza kwa kiwango chake. Mkapa akaja, Mwinyi akaja akaiendeleza. Mkapa akaja akaiendeleza. Kikwete akaja akaleta kitu kinaitwa tiksi, wakaiba kweli kweli mle, lakini akaiendeleza. Magufuli. Sisi Chadema, na huwa nasema hapa, watu wanasema si namsifia. Mimi siwezi kumsifia Magufuli, mtu aliyejaribu kumuua Lissu siwezi. Lakini mimi ni mkweli, mnyonge mnyongeni. Magufuli aliendeleza ile bandari, akanunua mashine mpya za kupakua, akajenga gati mpya, akaiweka ili iwe kitovu cha uchumi, iwe na efficiency. Sema efficiency. Efficiency hizo ni kizungu kikubwa, ufanisi kwa Kiswahili. Ishushe mizigo kwa haraka, iweze kushindana na bandari ya Beira, iweze kushindana na bandari ya Mombasa, na iweze kukompiti na bandari ya Lobito ya Angola. Ikajengwa vizuri, ikawa pale. Kwa hiyo sisi tukae pale, ni pesa tu zinaingia. Hata watu wasio na kazi, mkae nyumbani mlipwe pesa na serikali kila mwisho wa mwezi. Huo unakula mpunga wako, umekaa umenyanyua miguu, kwa sababu Mungu amekuweka kwenye nchi nzuri. Huyu mama alipoingia akaona wameuza dhahabu, si wameuza madini, si wameuza, akauliza nini kimebaki? Bandari. Akaenda kwa Waarabu wa Dubai, Bear peoples. Akaenda kwa Waarabu wa Dubai akamwambia mimi na bandari pale. Waarabu ambao mwaka 1961 sisi tunapata uhuru walikuwa 70,000. Elfu ngapi? Yaani watu wa Mbeya mjini nyie ni wengi, nyie mko 300,000, nyie si 400,000 si 3, nyie ni wengi. Laki ngapi? 4. Nyie ni mara 5 ya jinsi Waarabu walikuwa Dubai pale mwaka 61 wakati tunapata uhuru. Walikuwa wanatembea wanaokota tende jangwani. Dubai ni jangwa. Wanatembea wanaokota tende, wako 70,000.
Pata uhuru hawana hata choo cha kujisaidia, wanajisaidia kwenye mchanga, wanafunika. Mwaka 61. Leo wako milioni 3. Wako milioni ngapi? Huyu mama, sisi tuko milioni 65, eti sisi wote watu milioni 65 hatuwezi kusimamia bandari, amewapa Waarabu waendeshe. Sasa hapo tumesimama hapa, maelfu ya maroli yanapita hapa, yanaenda Kongo, yanaenda Zambia, na mengine yanatoka kule kutoka Zambia yanaenda hivi. Hata kujenga barabara, barabara namba 1 kwenye nchi hii inayotoa uchumi mkubwa, barabara inayomlisha, hata kujenga hii barabara ili basi ipitishe maroli kwa ufanisi, wapate hela za kuiba, ameshindwa. Sasa wewe unakuwaje mtu ambaye unataka kukamua ng'ombe ambaye humlishi? Hivi inawezekana hiyo? Bwana afande, askari, hivi unaweza kuwa na ng'ombe ukamkamua bila kumlisha? Inawezekana OCD? Haiwezekani. Bongo kweli? Sasa tunakuja hapa, tunakuja Mbeya kuzungumza tatizo la ardhi, tatizo la barabara, tatizo la barabara. Alafu Mbeya, nisikilizeni. Nisikilizeni Mbeya. Tunakuja kuzungumza hii barabara. Tumepita hapa mwaka juzi tukiwa na Mbowe, wakati Mbowe ametoka gerezani ndio inafukuliwa fukuliwa. Leo ni miaka 4 barabara iko hapa, na mlikuwa na kamtu hapa kanajipendekeza pendekeza, ye mimi spika, kanatuonea, hata barabara ya kwenda kwake hakuna. Spika gani wa hovyo kiasi hicho? Barabara imewashinda. Alafu eti mna wabunge. Hebu nisikilizeni Mbeya. Juzi juzi kwenye hiki kinachoitwa bajeti ya serikali wametenga trilioni 1. Trilioni ngapi? Eti pesa za usafiri wa viongozi wa umma, pesa za safari, shilingi trilioni ngapi? Sasa nikisema trilioni sio kama mnanielewa. Mimi ni mwalimu, tutaenda taratibu. Iko hivi, trilioni 1, sema trilioni 1 ni bilioni 1000. Sasa hiyo bilioni 1000 yenyewe mnaijua? Bilioni 1000 ambazo ndio zinakuwa trilioni 1, bilioni 1000, trilioni 1 yake ni milioni 1000. Yaani hiyo bilioni 1 ni uhesabu shilingi 100, 200, 300 ziwe 10, 10, 20, 30, 100. Bilioni 1, yaani uhesabu shilingi 1 mpaka ziwe laki. Laki 1, 2, 3 ziwe milioni, milioni 1, 2, 3, 4, 5 ziwe 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 1000 ndio bilioni 1. Sasa hiyo bilioni 1 ambayo ina milioni 1000, hiyo bilioni 1 ili iwe trilioni ziwe nazo 1000. Yani sikilizeni Mbeya, nisikilizeni kwa lugha rahisi mtakayonielewa. Kwa lugha, yani tuko milioni 65. Milioni ngapi? Ukichukua trilioni 1, bwana afande, uingie na wewe darasani uelewe. Ukichukua trilioni 1 unagawia kila Mtanzania shilingi 14,500, ndio unamaliza hiyo trilioni 1. Kwa hiyo barabara ya kiwango cha juu kabisa hapa Mbeya, barabara ambazo zimejengwa na World Bank ni ngapi? Kuna vibarabara watakuwa waliwapa gani na gani? Nataka muelewe vizuri, mimi ni mwalimu. Gani na gani ambao kuna barabara za World Bank? Iko Isyesye. Yaani ukiona barabara ambayo imejengwa, imewekewa vitu vya pembeni, pavement, imejengewa mitaro, imefunikwa, hiyo ni barabara ya World Bank. Ile barabara kwa kilomita 1 inajengwa kwa shilingi 800 milioni mpaka 1000.
Hivi vibarabara vya kijinga kama hako ukipiga teke hivi lami inachubuka. Hivyo shilingi milioni 500. Sasa hiyo trilioni 1 ambao wametenga safari, ukiamua kujenga barabara, unajenga barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma ni kilomita ngapi? Kilomita 1000. Kwa hiyo trilioni 1 unajenga barabara ya kiwango cha World Bank yenye mitaro iliyowekewa vile vidude vya pembeni, imefunikwa vizuri kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma. Ameitenga hiyo, watatumia kwa safari mwaka huu. Halafu nyie hamna nini? Halafu kuna mpumbavu mmoja, sema mpumbavu mmoja, eti anajiita mbunge, anasimama bungeni anasema eti bodaboda wachajiwe shilingi 1000 moja na machinga, eti na machinga wachajiwe shilingi 1000 moja eti kulima barabara. Huyo ni mavi sio mavi? Alafu eti alikuwa na attempt, anawatuma watu eti mpigieni Heche simu mumwambie sijui akifika Mbeya asiniseme mimi. Wewe koma ukomae, usinijaribu, usinijaribu. Peoples, tuko serious na ukombozi wa nchi yetu, sawa sawa. Tunataka kila mtu anufaike na rasilimali za nchi hii, na kila mtu atawajibika na matatizo yake. Unawezaje kuwa mbunge mjinga kiwango hicho? Sheria ya fedha, sheria waliotenga ya fedha, wametenga sheria, wametunga sheria inayosema hivi, wakati wananchi wanaumizwa. Nisikilizeni hapa, nitarudi tena darasani sasa, na muda unaenda spidi na mambo mengi. Iko hivi, bajeti ya serikali, bajeti,
Wape baba.
kama mnanisikia hivi, wangapi mnaelewa ninachokisema kweli? Wote mnaelewa? Wote mnaelewa? Kule juu wangapi mnaelewa ninachokisema? Wote, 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 wote wanaelewa? Asante, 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 asante. Iko hivi sasa, mimi nimekuwa mbunge, sawa sawa. Mimi nimekuwa na kuna watu hapa wana aspire kuwa mbunge. Masaga anataka kuwa mbunge, Ponera anataka kuwa mbunge, Brenda, Mama Mwakimomo, Grace Shio, mwenyekiti wetu wa Bawacha, Mama Mwakikuti. Sasa pale bungeni haya mambo ya kuongea ongea, si mimi sina barabara, si nini, si nini, hayo kila mjinga anaweza kusema. Si unasema tu. Sasa bunge linaanzaga kuwa gumu, na pale ndio unaona mashine sasa zinasimama. Hapo utamuona Mnyika, utamuona Heche, utamuona Lissu, utaona hizo mashine ndio zinasimama sasa kuzungumza. Bunge likishatunga, likishasema budget, kuna kitu kinaitwa financial bill au sheria ya fedha. Sema financial bill. Alafu inatungwa tena sheria ya matumizi inaitwa appropriation bill. Sema appropriation bill. Sasa kwenye sheria ya matumizi pale ndio wanaweka kifungu kwa kifungu kwamba barabara ya Isyesye mpaka sijui wapi imetengewa shilingi kadhaa.
Sugu ndo anajua.
Choo cha shule ya msingi sijui wapi kimetengewa shilingi kadhaa. Sijui madarasa ya sehemu fulani kimetengewa, inaitwa vote. Sema vote. Baada ya hiyo kupitishwa appropriation bill, wanatunga sasa sheria ya matumizi, sheria ya fedha. Sheria ya fedha inaonesha vyanzo vya mapato na matumizi na inaweka sasa namna ya kutumia. Sasa hapo wabunge wote viraza, ameshapiga kelele, waziri amemwambia nitaingiza kwenye budget, anaamini kwamba itaingia, haendi kusoma kwenye vote na appropriation bill, anakuta kitu hakijawekwa kwa sababu haelewi kizungu kama huyu wa kwenu huyu. Uongo kweli?
Sasa ndugu zangu, wameenda kupitisha bajeti, wamepitisha sheria ya fedha, wanasema hivi, kila utakapo kuwa unauza ubao wako, serikali itachukua 2% kutoka kwenye mazao ya ubao, miti, si nini. Ukilima mazao ilikuwa wanakusanya kodi ni halmashauri tu, si ndio walikuwa wanakusanya kwenye mageti? Sasa wametunga kwamba watatengeneza mobile TRA, yani TRA inayotembea. Watakuwa wanachukua, ukilima mahindi wanakuja kuchukua 1% kwenye mahindi yako, na wanachukua 1%. Wengine wote duniani unachaji kodi kwenye faida. Sema kwenye faida. Huwezi kuchaji kodi kwenye gross. Gross ni mtaji na faida. Sasa kwa mfano, mtu analima mpunga. Huyu mtu anakodi shamba moja, si ndio? Analipa fedha. Anakodi trekta, analipa fedha. Ananunua mbegu, analipa fedha. Anapanda, anapalilia, anapiga madawa, anavuna. Huo ni mtaji. Sasa kama mna serikali yenye akili, inachukua ule mtaji wote ulioweka unaondoa, alafu ile faida ndio wanachukua kodi. Sasa wao wanachukua kodi kwenye mtaji na kwenye faida. Kuna serikali hapo? Huo ndio uchafu ambao hao watu wanaenda kupitisha. Huyu mama anaenda kupitisha kifungu cha 169 kwenye sheria ya fedha ambacho kinakwenda kusamehe kodi. Yaani kwamba kodi za mapato, kwa mfano halmashauri hii inapata kitu kinaitwa service levy 0.03% kutoka kwenye migodi, kutoka kwenye nini. Wanaokwenda kutunga itaenda kufuta, yani sheria ya fedha itakuwa juu hata ya sheria tulizotunga za mwaka 2017 na 16 zinazoitwa permanent sovereignty. Yani makubaliano. Kwa mfano, kuna wazungu wanatulipa kodi kwenye migodi, wakikaa na Samia wakakubaliana, Samia ata waive. Waive ni nini? Ataondoa, yani atamsamehe kodi. Yani wewe unatunga sheria ya kwenda kuwaive kodi kwenye makampuni ya madini, makampuni ya mafuta, alafu unataka kuchukua kodi kwa mama anayeganga njaa hapa Mwanjelwa. Hivi kweli kweli hao watu wana huruma hawa? Wana huruma hawa? Matatizo yote hayo yanatokana na kwamba, ndugu zangu, hatuna katiba. Nimemsikia jana kijana mmoja alikuwa Chadema, alikuwa mdogo wangu, mimi ndo nilimwachia wenyekiti wa vijana. Ameruka ameenda CCM kwa sababu ya njaa zake. Anaitwa Patrobas Katambi, ni waziri wa mapolisi na ni waziri ambaye sio halali kwa sababu hakuchaguliwa. Amesema hivi, na hili ni jambo la hatari sana. Amesema hivi, watu wenye taarifa na watu wahalifu wampelekee, wametenga shilingi milioni 100, watawalipa hao watu. Sasa mnaelewa maana yake ni nini? Mnaelewa maana yake ni nini? Iko hivi, hiyo inathibitisha kwamba taasisi za nchi hii zimeoza. Kwa mujibu wa sheria ya nchi hii, taasisi zilizopewa mamlaka kisheria kufanya masuala ya uchunguzi wa uhalifu ni taasisi inaitwa Usalama wa Taifa. Unaelewana vizuri? Watu wako trained, wamefundishwa namna ya kitu kuwa uhalifu, namna ya kuchunguza na namna ya kufuatilia. Wengine ni polisi wamefundishwa. Sasa Bwana Patrobas Katambi, unamwambia raia wa Mwanjelwa ambaye hajui hata uhalifu maana yake nini, akuletee taarifa, umlipe fedha. Na tunajua watu wana njaa, wana shida, mmewasababishia matatizo. Hivi mtu akinyang'anywa mke na mwingine, si atapeleka kwamba huyu ni jambazi, mumkamate mumdhuru? Si ni kuchongeana huko?
Hawa watu ni watu hatari, na matatizo yote haya yanasababishwa na kukosekana kwa katiba mpya. Kwa ndugu zangu, watu wa Mbeya, tumekuja kwenu kuwaomba tunge mkono kwenye mapambano ya kudai katiba ili tubadilishe nchi hii, tuanze upya. Tunaelewana vizuri? Tuanze. Nchi hii imekwama, dereva amepotea njia, na nilimwambia Samia, wazungu wanasema speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Yaani wewe unaenda Zambia alafu umegeuza gari unaelekea Dar es Salaam, alafu unaongeza mwendo, unazidi kupotea zaidi. Mtu mwenye hekima unasimama, unasoma ramani na unaelekea njia inayotakiwa kuelekea. Haiwezekani unamkamata Tundu Lissu, unamuonea, dunia imekataa. Na kwa taarifa yenu, leo nimesoma hapa nikiwa nimekaa hapa, kesi ya ICC, mahakama ya uhalifu ya kimataifa, zimeingizwa kurasa 82 zinazoeleza kwamba watu hawa waliua watu zaidi ya 3,000. Sasa Mbeya peoples wanasema hayo ni mambo yetu ya ndani. Hakuna mambo ya ndani. Sikiliza, ukizaa mtoto we mama wa kwako mwenyewe, ubebe mimba, ukae naye tumboni miezi 9, ukimzaa ukitaka kumuua majirani watakushughulikia. Kwa hiyo haiwezekani ukaua watu, dunia inakuambia acha kuua watu, unasema hayo ni mambo yetu ya ndani. Mauaji sio mambo yetu ya ndani, ni mambo yako na polisi na vyombo vyako ulivyovituma kuua watu. Uongo kweli? Dunia haitanyamaza. Dunia haitafanya nini? Jana mke wa Mheshimiwa Tundu Lissu na mdogo wake Polepole wamezungumza kwenye bunge la Ulaya, kwenye tume ya haki za binadamu ya bunge la Ulaya, na mke wake Lissu ametema kizungu kubwa. Sema kizungu kubwa. Dunia haitanyamaza. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tutapiga ndani na wengine wanapiga kule nje. Ukisimama mshale, ukikaa mshale, ukichuchumaa mshale. Sawa sawa. Mbeya people. Kwa hiyo tunataka wamwachie Tundu Lissu. Tunataka wafanye nini? La pili, tunataka katiba mpya. Tunafanya mikutano hii, tunazunguka nchi nzima. Leo tuko Mbeya, kesho tutakuwa Tunduma. Wasipotusikiliza, wasipofanya nini, tutaitisha maandamano. Narudia, wasiposikia, narudia, wasipotusikiliza tutaitisha maandamano nchi nzima. Hakuna mtoto atakaa ndani. Wana OCD watakuwa naandamana hapa, watakuwa naandamana Mwanjelwa, watakuwa naandamana Tandahimba, sijui mtajigawa vipi nyie. Tunaelewana vizuri? Wangapi mko tayari siku chama kikisema? Mbeya, wangapi wako tayari? Mbeya people! People! Nikisema people, sema free Tundu Lissu. People! People! Waandishi panda hapa tumalizie ya mwisho hii iende duniani huko. Haya, Mbeya, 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 twende kazi. Mbeya twende kazi. Mbeya twende kazi. Wangapi wako tayari? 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 Mbeya people! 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 Nikisema people, sema free Tundu Lissu. People! People! Thank you very much Mbeya. Tunawapenda sana. Tunawashukuru sana. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Shikeni simu zenu. Tunahitaji mafuta, tunahitaji michango ili chama hiki kijiendeshe. Mko tayari? Shika simu. Jiwekee malengo. Kama mnavyoenda kanisani, Kila mwezi kichangie chama hiki shilingi 10,000, shilingi 1,000 kila mwezi, ili tupate namna ya kupata mafuta, magari, ili tupige nchi hii tuibadilishe. Sawa sawa. Haya, andika namba ya chama, andika namba ya chama. Tone tone mtakuja. DJ wakati huo andaa One Love. Au ile ya Mbeya bana. Ile ya Mbeya, nataka ile ya Mbeya. Inaitwaje ile? Ile nyimbo ya Wasafi.